Klabu ya Yanga imemtangaza rasmi mchezaji mwingine ikiwa ni sajili ya 11 kwenye dirisha hili la usajili. Kwa hesabu za kisheria, Yanga amebakiza nafasi moja ya mchezaji wa kigeni, na nikirifaa maneno ya Engineer Hersi, moja kati ya viongozi wa klabu ya Yanga, alisema kwamba kuna mchezaji ambaye atatambulishwa na kwenda kujiunga na kikosi cha Yanga kwenye kambi ya pre-season kule Morocco, lakini baada ya hapo patabakia nafasi moja ya mchezaji ambaye atatangazwa kama surprise siku ya wananchi ama siku ya kilele cha wiki ya wananchi pale tarehe 29, ambapo itakuwa ni Yanga Day pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa rasmi ametangazwa Yannick Bangala kuwa mchezaji nafasi 11, ambapo anafikisha nafasi ya 11 kati ya zile 12 kisheria ambazo zinahitaji timu kusajili nafasi 12 za wachezaji wa kigeni. Hivyo Yanga imebakiza nafasi moja. Kwa upande wa Simba, wao walikwisha kumaliza nafasi zote 12 huku wakiwa wamemaliza na usajili wa mwisho ukimtaja raia wa Mali Kanut kuwa ni mwana Simba, yani Kanut nguvu moja sasa hivi. Na nikikurejesha nyuma kidogo nitakukumbusha kwamba Simba ilitangaza rasmi na kuaga rasmi moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na Simba kwa mafanikio makubwa zaidi kwenye msimu wa 2020-2021, ikiwa basi ni kwenye michuano ya Klabu Bingwa Afrika pamoja pia na michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, wakifanikisha kutoa ubingwa wa Ligi Kuu mara 4 mfululizo, lakini kutoa pia ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, huku wakiwa na mafanikio makubwa zaidi kwenye Klabu Bingwa Afrika. Na mzungumzia Jose Luis Jose Miquissone ambaye amekwisha kutangazwa rasmi na Simba kwamba hatokuwa mwana Simba tena, hatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Lakini waliagwa wawili kwa pamoja, maana yake kwamba waliagwa Chama pamoja na Jose Luis Miquissone. Na kauli ya Simba haikuweka wazi wachezaji hawa wanapokwenda, lakini kauli ya Simba ilisema kwamba kuna ofa zilitumwa kutoka kwenye klabu kubwa hapa Afrika zikisema kwamba zinahitaji huduma za wachezaji hao. Hivyo basi Chama pamoja na Miquissone hawatakuwa sehemu ya kikosi. Nikutazamia taarifa kamili ya kutoka kikosi cha Simba ilikuwa inasema hivi: klabu ya Simba ilipokea maombi ya vilabu mbalimbali vya nje ya Tanzania juu ya uhamisho wa wachezaji wake kadhaa. Kwa kuzingatia maslahi mapana ya sasa na ya muda mrefu ya klabu pamoja na wachezaji husika, klabu imekubali na imekubalia maombi ya uhamisho wa Clatous Chota Chama na Luis Miquissone kucheza kwenye vilabu vya nje ya Tanzania. Kupata kwao fursa nje ya Tanzania kumetokana na mafanikio makubwa ya klabu katika ligi ya mabingwa Afrika ambayo yametokana na juhudi za pamoja za familia nzima ya Simba. Klabu inawashukuru Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone kwa jinsi walivyojituma na kutumikia kwa bidii na juhudi kubwa, pia jinsi walivyowapa burudani mashabiki. Kumbukumbu hiyo itabaki katika mioyo yetu daima. Tunawapongeza kwa kupata fursa ya kuendeleza vipaji vyao na inawatakia mafanikio zaidi huko waendako daima. Clatous Chama na Luis Jose Miquissone wataendelea kuwa mioyoni mwa wana Simba. Akaika Simba nguvu moja, imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba ikiwa ni Agosti 16, 2021. Sasa klabu ya FC Berkane ya kule nchini Morocco iliweka wazi kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji kutoka klabu ya Simba Clatous Chota Chama, na alionekana pia kisha kwisha kuanza mazoezi. Na Clatous Chota Chama alikutana na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakicheza vizuri kwenye ligi kuu Tanzania Bara na kutengeneza jina kubwa, na mzungumzia Tuisila Kisinda, ambapo alikuwa akikipiga na klabu ya Yanga. Sasa Luis Jose Miquissone baada ya kutangazwa kwamba rasmi wameachana na Simba, na Al Ahly wao hawakuweka wazi dili la Luis Miquissone kwamba tayari wamekwisha kutiki ama kumtangaza rasmi kwamba Miquissone yeye ni mchezaji wa Al Ahly. Badala yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, Luis Jose Miquissone akaweka tamko ikiwa pia ni kusema goodbye ama kusema kwaheri kwa wapenzi wa Simba pia na kikosi cha Simba kwa ujumla na ligi kuu Tanzania Bara, huku ukiwekwa ujumbe uliotoka rasmi kabisa kutoka kwa agency wake ambaye anamsimamia Brand Arch Sports, na akaweka statement ambayo inasema hivi: Statement on Luis Miquissone. We would like to confirm that Luis Miquissone has left Tanzania giant Simba Sports to pursue his career with other club within the continent. Together with Simba, the player had a great run in the recent CAF Champions League and his performance attracted a lot of interest for some of top clubs in Africa. While we are in the process of finishing his move, we would like to afford his prospective club an opportunity to announce his signing and arrival once all the paperwork has been completed.
We're grateful to Simba Sports and for professionalism and the opportunity they give to Luis Miquissone to showcase his talent to the world. Further announcement will be made in due to source. Na wakamalizia issued by group chairman Mr. Thato Matuka, ikiwa ni Agasti 16 ambapo alitoa tamko hilo rasmi akisema kwamba hawajaweka wazi ni wapi ambapo wanakwenda, lakini wakitangaza rasmi kwamba Simba wamekwisha kuachana na Luis Miquissone. Lakini Luis Miquissone akionyesha kutoa shukrani zake kwa wanasimba, mashabiki pamoja pia na timu kwa ujumla na benchi la ufundi, akitoa pia pongezi kwa kukabidhiwa ama kupewa nafasi ya kuonyesha kile ambacho anacho na dunia kwa ujumla imeweza kumuona, wakiweka wazi kwamba pindi ambapo watamaliza uhamisho, basi klabu ambayo itakuwa imemchukua Luis Miquissone itatangaza rasmi na kuweka wazi kwamba Miquissone ni mchezaji wao pindi tu ambapo uhamisho ama karatasi watamaliza kujaza uhamisho wote na kumalizana na masuala mazima ya taratibu za uhamisho. Sasa Luis Miquissone akahusishwa kwamba anaweza kwenda kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu gani? Kwanza, Simba wao walivyotangaza rasmi kwamba wameachana na Luis Miquissone pamoja na Chama, walikusanya wachezaji wawili kwa pamoja. Hawakusema Chama anapokwenda ni wapi wala kusema Luis Miquissone anapokwenda ni wapi kama tulivyozoea kuona kwenye taarifa zingine. Maana yake ni kwamba Simba walisema wamepokea ofa kutoka kwa klabu kubwa hapa Afrika. Nikisema klabu kubwa Afrika, pia Yanga tunaweza kuiweka kutokana na historia pamoja na ukubwa wake, kwa maana ya ukubwa wa fan base, ukubwa wa makombe, ukubwa wa klabu kwa ujumla na historia ya klabu inaweza kuifanya pia Yanga kwa moja kati ya klabu kubwa hapa Afrika. Kwa hivyo Simba wamesema kwamba wachezaji hao walikuwa wameshika interest za klabu kubwa Afrika, lakini wamepokea ofa kutoka klabu kubwa Afrika, na Yanga ama Simba wakakubali rasmi kuachana na wachezaji hao. Na Luis Jose Miquissone hajatangazwa wapi rasmi anakwenda. Tukaenda kwenye kauli ya Engineer Hersi na akisema kwamba mchezaji mmoja atasajiliwa na kwenda kuungana na Yanga kwenye kambi kule Morocco, lakini baadaye hapo atakuwa mchezaji wa mwisho ambaye atakuwa ni mchezaji wa nafasi ya 12, atatambulishwa kama surprise kwa wanayanga ikiwa ni siku ya kilele cha mwananchi tarehe 29 pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa watu tumeunganisha doti, pengine Jose Luis Miquissone anaweza akawa yeye ndiye mchezaji wa surprise kwenye kikosi cha Yanga. Kutokana na nini? Alisema Engineer Hersi kwamba tutakubaliana tu kwenye msimu wa 2021 22 tutavunja benki zote ambazo zimefanya watu ama zinahifadhi watu ili kufanya usajili ambao hautaiangusha Yanga kwenye msimu ambao unafuata. Na Simba wameweka wazi kupokea ofa kubwa ambazo kwa maslahi ya timu pamoja na maslahi ya mchezaji kwa ujumla, basi wameweza kukubali kwamba ofa hizo ama moves hizo ama usajili huo ufanyike, na wakaweza kuachia viungo ambao waling'aa zaidi na kuonekana kama ndio engine ya Simba kwenye msimu uliomalizika, Jose Luis Miquissone pamoja pia na Clatous Chota Chama. Tetesi zikitaja tu Miquissone kutakiwa na Al Ahly, huku Al Ahly wao wakisema ama wakiwa hawajaweka wazi kuhusiana na jinsi ama kuhusiana na huo uhamisho wa Jose Miquissone. Na tukiwa tunajipa moyo pia kuhusiana na pengine huenda Al Ahly wakamtambulisha Miquissone kwa sababu tayari wao kwao kwenye ligi yao bado dirisha la usajili hajakwisha kufunguliwa. Pengine tusubirie kwenye dirisha dogo la usajili tunaweza tukamuona Luis Jose Miquissone akitangazwa kama mchezaji wa Al Ahly. Lakini kwa upande wa hapa Tanzania sisi tunaamini pengine Jose Luis Miquissone amekwisha kumalizana na klabu ya Yanga, na ndio maana wao Yanga wamesema atakuwa ni mchezaji wa surprise. Kwa sababu gani? Nikuulize tu swali dogo kwamba ikitokea Yanga amemsajili mchezaji kutoka Ghana, inawezaje ama inawezekanaje mchezaji huyo akawa ni surprise kwa wanayanga? Kwa nini awe surprise kwa wanayanga na sie Yannick Bangala kama alivyotangazwa yeye angekuwa labda pengine surprise, Makambo ambaye alikuwa anahitajika na Yanga kwa muda mrefu pamoja na mashabiki kwa ujumla, kwa nini asingekuwa surprise kutokana na kurudi kwa mara ya pili kwenye kikosi cha Yanga? Maana ni kwamba anayekwenda kuwa surprise ni mchezaji ambaye amekwisha kutumika hapa Tanzania na pengine ni mchezaji ambaye hakuna mtu ambaye alifikiria ana uwezo wa kusajiliwa na kikosi cha Yanga. Doti zimeunganishwa, picha zikaunganishwa, zikatembea sana mtandaoni. Kama unaiona hapa inapita kwenye video, ni picha ambayo inamuonyesha Jose Luis Miquissone akitangazwa kuwa mchezaji rasmi wa kikosi cha Yanga. Nimekwambia scenario nzima ya issue ya hii hapa iliyotokea mpaka watu wakaweza kusema kwamba Miquissone amefanya move kutoka Simba kwenda Yanga.
Hapo chini kuna sehemu ya comment ambayo inakupa nafasi pia wewe kuniambia chochote kwenye comment section kuhusiana na hii issue. Unahisi ni kweli inawezekana Yanga akawa ameweza kumsajili Jose Luis Miquissone, kwa sababu Yanga pia ni moja kati ya timu kubwa kutoka hapa Afrika, na Simba amesema kwamba hao wachezaji wamesajiliwa na timu kubwa kutoka hapa Afrika. Kama unahisi wewe hapo basi Miquissone hajaenda Yanga, unahisi Miquissone yuko wapi? Kwa nini kwa kiwango ambacho alionyesha mpaka sasa hivi asiweke wazi yuko timu gani, wakati Chama na Kisinda tumekwisha kujua kwamba wanatumikia timu moja ya kule nchini Morocco ijulikana kwa jina la FC Berkane, na tuko hapa kuhakikisha kwamba kila linalopatikana tutakuwa tunakuletea. Kwa hivyo tunakukumbusha hapo chini kuna eneo la comment ambalo ni wewe la kwako wewe mwanamichezo. Niambie hapo chini kwenye comment section kuhusiana na hilo swala zima la usajili Luis Jose Miquissone pengine akitangazwa Yanga. Kama wewe shabiki wa mpira wa miguu Tanzania bara na uko tayari kuhamishia basi hamu yako na burudani ya kushuhudia kabumbu kwenye kikosi cha Yanga, lakini kama ni mwana Yanga sema neno moja kwa Luis Jose Miquissone akitangazwa kama mwananchi. Mimi ni kwage kwa sasa kutoka Bongo Exclusive, naitwa The Real Bryson, sina la ziada mpaka time nyingine, na kukumbusha kujiongeza kwenye familia kubwa na Bongo Exclusive. Chini kuna eneo la subscribe, bonyeza hiyo hapo, tukutane na tutakuwa ni wa kwanza kukupa kile ambacho una.